Tatizo lako unatumia nguvu kubwa pasipo na akili. Bro, wanawake wanahitaji amani, furaha. Penzi hapo hii.
Alafu na huyu bichi boy huyu bro, ila ametoka zake huko kwenye banda lake huko, amekuja huko kwenye kuku wa kienyeji. Boy ni ula ula msamba mbeleni ya miaka mingi akuja filimba ule. Oya, mimi sio tozi ujue. So unapokuja unatamba wewe chula wangu mimi mama mtu ujue huyu. Hapo kidogo tu yani. Ah, ndio unakuja hapo unatambia ulishoki besi. Alafu ile chozi sio la Amina wala Saidi. Ila ngoma nao. Na ukiona limetoka chozi, ujue na kukili na akili mbili. Leo nataka nikuonyesha akili yangu ya kwanza ilitumia kwa sababu yako. Watoto wa pinjo na hatari hatari wenyewe wanajua hawezi kodi chako. Ukisikia nga tuna leo nakuja. Kitongo wewe shibwela umekutana na wote.
Tunakwenda kuitazama Sikitu na ikiwa ni episodi ya 15 kupitia hapa hapa Movie in Swahili. Ninachokuomba ndugu mtazamaji wa chaneli yangu ni wewe tu kusubscribe chaneli yangu, pia na kuwa mtulivu ili kuitazama highlight ya episodi ya 15 kupitia platform ya YouTube. Asante na utazamaji mwema ndugu mtazamaji.
Leo imekuwa siku mbaya kwa kijana wetu Chris. Hii ni baada ya kwenda kumtembelea mpenzi wake Sikitu, lakini kwa bahati mbaya anakutana na kijana muhuni wa Uswahilini anaitwa Ngoma Nagwa. Siku hiyo Ngoma Nagwa alikuwa anampiga vibao mpenzi wake Sikitu, na kipindi hicho anafika Chris. Chris alijaribu kumshauri vizuri kijana yule wa kihuni asitumie nguvu kubwa pasipo na akili. Chris akasema, bro, wanawake wanahitaji amani, furaha na upendo, mapenzi hayapo hivyo. Yule kijana wa kihuni alicheka kwa dharau, akajibu, safi, napenda hivyo. Sikitu, unajua kabisa nimeacha kufanya mambo yangu kibao huko kwa sababu yako. Kijana muhuni alitoa mpaka chozi. Alichokifanya yule kijana muhuni, alichukua panga na kuanza kumkimbiza Chris. Kwa bahati mbaya Chris wakati anakimbia aligongwa na gari. Atu kijana wetu Chris alikufa au la asha. Tukio hilo la Chris kugongwa na gari limewasikitisha familia ya Mzee Zumai ambaye ni baba mzazi wa Chris. Mzee Zumai anaamua kulipa kisasi kwa yule aliyesababisha kugongwa kwa Chris. Anamtuma mlinzi wake wa karibu kwenda kumaliza kijana huyo muhuni. Sini iliyofuata, familia ya Sikitu ilichukizwa na kitendo alichofanya Ngoma Nagwa kwa kumsababishia Chris ajali. Kwa hiyo hawakutaka hata kumuona machoni pao, lakini kijana yule muhuni, mbabe wa kitaa, akusita kutimba nyumbani kwa kina Sikitu. Siku hiyo alimfata Sikitu nyumbani na kumtaka kwenda magetoni. Sikitu aligoma, akamzingua. Ndiyo akaja Bibi Kauye kuokoa jahazi. Mwisho wa episodi hii tumeona walinzi wa Mzee Zumai wakimteka Ngoma Nagwa. Sasa hatujui nini kitamkuta mchizi wetu Nagwa. Fuatilia mwendelezo kupitia chaneli yangu. Asante.